Jamii hii ambayo tunaishi ni jamii yenye vurugu nyingi, jamii yenye uhalifu. Kama juzi juzi leo nilikuwa nasoma kwenye mtandao nikaona mama mmoja amepigwa nao, anaitwa Panyarodi. Pigwa kabisa, hili nani jicho limefanya nini? Ni kama sijui wakasi pale kwenye mtandao wameandika chini, mtazame mama ambaye ametobolewa jicho na panyarodi, amefungwa mabande kutoka huku mpaka nusu uso hapa, amefungwa mabandage. Uhalifu. Vijana wetu hawa ambao tunaweza tukaona ni nguvu kazi ya taifa, baadaye wanatugeuka wanakuwa maadui wetu. Uhalifu, mauaji, ukatili wa kijinsia kama ambavyo tumeona hapa, vile watu wanageuka ndani ya ndoa na kuwa maadui tena na kuwa katili kuliko vile ambavyo tungetarajia. Utumiaji wa madawa ya kulevya, ulevi, mtu usiku, mchana, asubuhi, jioni, yeye ni pombe tu, hajui chochote anachofikiria, anafikiria ni pombe tu. Uzinifu, kama watu sasa hivi wanajiuza kila kona, wamegeuza miili yao kuwa sehemu ya kipato. Magomvi, ushirikina, ubakaji, usaliti, chuki, ujambazi na kadhalika. Yote haya tuliona jana. Sio kwamba watu wanaziogopa sheria za nchi ndio maana hawafanyi, wanafanya, na sheria za nchi zipo, na wengine wanakamatwa, wanafungwa, na wengine hata wakitoka kifungoni wanaendelea kufanya mambo haya machafu ambayo yanaifanya jamii inakosa amani. Tukaona kwa nini watu wanafanya mambo haya. Tukaona watu wanafanya mambo haya kwa sababu hawana hofu ya nani?
Ya Mungu.
Hawana hofu ya Mungu, ndio maana wanafanya mambo hayo, kwa sababu amri na sheria za Mungu hazimo ndani ya nafsi zao, hazimo ndani ya mioyo yao. Maagizo ya Mungu hayamo ndani ya mioyo yao, ndio maana wanafanya mambo ya namna hii. Tukaiuliza Biblia, mwito wa Mungu ni nini? Mungu anawataka watu wafanye nini? Tukasoma Ufunuo 14 ule mstari wa 7. Tukasema, Biblia ikasema Mungu anawataka watu wote wamche yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wote wa kila taifa, kila kabila, jamaa na lugha, wote wafanye nini?
Wamche yeye peke yake.
Wamche, wawe wacha Mungu. Vivyo hivyo akasema na Ufunuo 15 mstari wa 4, Ufunuo 19 mstari wa 5, Zaburi 89 mstari wa 7. Biblia ikawa inasema mambo haya kwamba watu wote wamche yeye. Lakini tukaiuliza Biblia, kumcha Mungu maana yake ni nini? Tuliuliza Biblia, sawa, unasema tukuche wewe, ndio. Mbona bado unatuacha sasa njia panda wewe Mungu? Kukucha wewe maana yake ni nini? Tukaiuliza Biblia. Biblia ikaendelea kutufafanulia. Mhubiri 12 mstari wa 13 na wa 10. Hebu soma hii kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Soma tu hii kwa faida ya wale ambao hawakuwepo.
12
12, Ufunuo 12 mstari wa 13 na wa 14. Nasemaje msomaji?
Ufunuo 12.
Ufunuo 12 mstari wa 13 na wa 14 inasemaje?
Biblia inasema
Ndio.
naliye joka,
Mhubiri, nilikuwa nimesema nini?
nasema Ufunuo, ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha fikiwa.
Nilisema Ufunuo. Oh, ndio.
Mcha Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu
Ndio. Ndio. Tunaona kumcha Mungu manake ni kushika amri zake.
zake.
Ndio maana ya kumcha Mungu. Kutembea sawasawa na maagizo ya nani?
Ya Mungu,
Ndio maana ya kumcha Mungu. Kuyahifadhi mambo yake na sheria zake ndani ya mioyo yetu. Ndio maana ya kumcha Mungu. Kwa hiyo ninaweza nikawa ninaenda kanisani kuhudhuria mara kwa mara lakini siwe mcha Mungu? Jibu ni ndio, inawezekana. Kama ninaweza kuwa ninaenda kanisani lakini sizingatii na kupuuza maagizo ya Mungu, mimi ni msanii tu wala sio mcha Mungu. Kwa nje inawezekana nikaonekana ni mcha Mungu lakini ndani sio nani? Sio mcha Mungu.
sio mcha Mungu.
Ndio mstari wa pili. Maana neno la Mungu nalo huwa ni tamu. Ukiona lisoma soma linaendelea kuwa tamu tu. Hebu soma Torati 6 na ule mstari wa pili. Soma hapo msomaji.
Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote
Ndio. Kushika amri zake zake zake.
zote zote zake zote.
Kuna wengine wamezipunguza na zingine wakaziondoa. Tutayaona haya mambo wakati tunavyoendelea katika siku hizi, tutayaona haya mambo kwa kina.
Maana hakuna kitu ambacho kinafichwa. Tukasoma na Torati 8 mstari wa 6. Torati 8 mstari wa 6. Nini maana ya kumcha Mungu? Msomaji soma.
Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha
Ndio. Ndio. Uzishike amri za nani?
za Mungu wako
Kuenenda katika njia na kufanya nini?
zake na kumcha.
Huo ndio ucha Mungu, huo ndio ucha Mungu. Mithali 8 mstari wa 13. Mithali 8 mstari wa 13. Wote haya tuliyaona jana. Twende.
Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, ni kuchukia uovu, kuchukia uovu.
Ndio. Kumcha Bwana ni kufanya nini jamani? Kumcha Bwana ni kufanya nini? Hebu wewe niwasikilize hawa. Kumcha Bwana ni kufanya nini? Kumcha Bwana ni kufanya nini? Unachukia wizi, unachukia uchawi, unachukia ulevi, unachukia unachukia uzinzi, unachukia uasherati, unajiacha kujihusisha na mambo yote ambayo hayampendezi nani?
Hayampendezi Mungu,
Hayampendezi Mungu. Huko ndio kuwa mcha Mungu. Kuchukia uovu. Lakini kama mtu anasema anamcha Mungu lakini uovu ni sehemu ya maisha yake, huyo anatudanganya tu, anatudanganya.
ni mpagani.
Anatudanganya tu. Lakini sijasema mimi ni mpagani, wewe ndio umesema msomaji.
Ni kweli nimesema mimi.
Haya, Mithali 16 mstari wa pili, Mithali 16 mstari wa pili inasemaje?
Biblia inasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe
Ndio. Machoni pake, lakini zinaweza kuwa ni mbaya machoni pa watu na mbele za nani?
mwenyewe, wengine za Mungu
Iwe njia za namna hiyo epukana nazo, kwamba njia zinaweza kuwa ni nzuri machoni pako mwenyewe, lakini mbele za Mungu namna gani?
ni mbaya kabisa.
Kama tu haziendani sawasawa na neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Sasa tukasema amri 10 hizi za Mungu ziko wapi? Maana tunasema tu ni amri 10 za Mungu, ndio ni amri 10 za Mungu, ziko wapi? Tukaenda Kutoka sasa. Tukaenda Kutoka. Kutoka sura ya ngapi?
Ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Na mstari wa ngapi? Mpaka twende sasa hapo.
Biblia inasema Mungu akanena maneno hayo akasema,
Ndio. Ufike kwanza, sio sasa alikuwa anasema ya kwake tu. Fika kwanza.
nimeshafika.
Twende.
Mungu akanena maneno hayo akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, na miungu mingine ila mimi.
Usiwe. Hiyo ni amri ya kwanza ya Mungu. Nini maana ya kuwa na miungu mingine? Jambo lolote ambalo linaweza likapendwa kuliko vyote na likahifadhiwa ndani ya Mungu, ndani ya moyo, huyo tayari ni Mungu kwako. Nilikuwa namsikia hapo kiongozi na mwalimu wa somo la kaya na familia alikuwa anazungumza vizuri sana. Wako watu wengine ambao fedha imewatawala, fedha imewatawala, kwao fedha ndio kila kitu. Hawezi kusikiliza jambo jingine, na hata kama akifanikiwa na dini anaiacha, kanisa analiacha. Manake ni nini? Manake amepata Mungu mwingine. Sasa Mungu anasemaje? Mungu anataka yeye awe wa kwanza katika maisha yetu kwa kila jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isitokee jambo lolote ambalo litachukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu.
Ni kweli
Hujawahi kuona mtu ameunguliwa nyumba, ghafla anaanguka, anazirai, wanamkimbiza hospitali. Maanake ni nini? Maanake ile nyumba ilikuwa imechukua nafasi kubwa ndani ya nafsi yake. Matumaini yake yalikuwa kwenye huo mjengo. Sasa leo umeungua, matumaini yake yamefanya nini?
nimepotea.
Amekata tamaa, anapata shoko, anakimbizwa. Mtu mwingine gari lake limeanguka, gari yako imeanguka hapo hapo na kuzima.
Biblia
Wanakimbiza. Maana ni kwamba gari limechukua nafasi ndani ya nini? Ya nafsi yake.
yeah.
Lakini mtu mwingine anaweza kuambiwa ile biashara yako tumekatika, hakuna kitu. Lakini jamaa anaendelea tu anapeta na maisha yanafanya nini? Yanaendelea.
Yanasonga mbele
Maana yake ni kwamba ile biashara haijakaa sana wapi?
moyoni mwake.
Moyoni mwake. Pengine anaweza kuwa ni mcha Mungu, au pengine labda kuna kitu kingine kina nafasi ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo maana yake ni nini hii amri? Kutoka 20 mstari wa 3, Mungu anataka apewe nafasi ya kwanza katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Punga mkono wako. Na nataka nikwambie, ukiwa mwaminifu katika hili, ukiwa mwaminifu katika hili, kwa sababu anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Hiyo ni Zaburi 24. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Uwe na uhakika kwamba ikiwa Mungu atapata nafasi ya kwanza katika maisha yetu, Vile vingine vilivyo vya kwake huenda akakubariki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende mbele.
Fungu la 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya kufanya nini?
Ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Alafu kaifanyaje? Ehe. Ehe. Ndio.
Usivisujudie.
Usifanyaje?
Usivisujudie.
Usifanyaje?
Usivisujudie.
Kuvifanyia ibada. Kwani hamjawahi kuona watu wa namna hii?
Wapo kabisa, tena wengi.
Kuna kale kamkufu fulani hivi. Kale kamkufu ngine namna kafahamu. Kale kamkufu kanaweka kama hapa mbele hivi. Alafu au kingine kanaweka hapa kifuani, alafu mtu anafanya ibada.
Ni rozari.
Ah, hiyo wewe umesema wewe, sio mimi. Hiyo ni wewe. Kwenye hizi mwezi wa 4 tu hapo nadhani mliona watu walikuwa wanabebeshwa, wanapita, wanabebeshwa. Wanapita mtaani, wanabebeshwa mtaani, wanapita. Hata hivyo tu hapa sio hakuna hizo mishe sana. Ukienda majiji makubwa kama kule, yani ni harakati, magari yanasimamishwa. Tena kipindi tu nilikuta niko Mwanza bwana, niko kwenye mkutano wa geni. Magari yalisimamishwa, watu wapite, wamebeba. Wamebeba. Hiyo ni ibada wanafanya. Hiyo ni ibada wanafanya. Hujawahi kuona watu kuna mti fulani wameuandaa wanafanya ibada? Hujawahi kuona kuna mnyama fulani ameandaliwa wanafanya ibada na wanaamini yule ndio Mungu wao? Hujawahi kuona watu hata wana jiwe fulani liko pale huwa wanaenda kutambika na kufanya ibada zao na wanaamini kwamba huyo ndio nani? Sasa mambo kama haya Mungu anafanya nini?
Mungu wao
Anakataa, anakataa.
anayachukia tu.
Mungu anataka aabudiwe yeye peke yake.
Amen.
Yeye peke yake.
Amen.
Hebu endelea kule mbele, anaendelea kusemaje?
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Ndio. Ehe. Unasikia? Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Juzi tulijifunza kwa nini tunamwabudu Mungu. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Tukasema tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji wetu.
Amen.
Ni muumbaji wetu.
Amen.
Hiyo ni sababu kubwa sana ya kutufanya sisi tumwabudu Mungu. Jambo la pili, tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ametukomboa kutoka dhambini.
Amen.
Hiyo ni sababu nyingine zinatosha kabisa kumwabudu nani?
Mungu wa mbinguni.
Sasa Mungu anasema yeye ana wivu. Inawezekanaje kiumbe nilichokiumba mimi tena kwa mikono yangu, sikutamka tu, kwa mikono yangu nikamfinyanga, nikampulizia na pumzi ya uhai, alafu leo eti anaenda kuabudu vitu vingine? Ndio maana anasema ni nani? Ni mwenye wivu. Ana kila sababu na ana haki ya kuabudiwa yeye peke yake.
Amen.
Yeye peke Shetani ni mjanja sana watu bila wao kujua.
Peke yake.
Moja kati ya sababu ambayo ilimfukuza shetani mbinguni, alikuwa anapigania ibada na yeye aabudiwe. Anatamani sana kuabudiwa, ndio, na kutengeneza ibada bandia hizi watu wanazifanya. Haya, amri ya tatu inasema, amri ya tatu inasemaje?
Amri ya tatu ipo kwenye fungu la 7.
Ndio.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ndio. Ehe. Kutaja jina la Bwana. Hebu tusome Zaburi 111. Zaburi 111 mstari wa ngapi? Nakusahau kidogo. Zaburi 111. Zaburi 111. Hebu soma hiyo Zaburi 111 mstari wa 9 inasemaje?
Mstari wa 9. Amewapelekea watu wake ukombozi. Ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu la kuogopwa.
Ndio. Hebu rudia tena hiyo jina lake hiyo.
Jina lake ni takatifu la kuogopwa
Ehe. Ehe. Ndio. Kama ni takatifu la kuogopwa, sio la kuzoelewa zoelewa. Viapo vya uongo wanatumia jina la nani? La Mungu.
la Mungu.
Wanamhusisha Mungu kwenye uovu wao. Tumeona mambo haya. Lakini Mungu anataka watu wamheshimu. Jina lake liogopwe, jina lake lifanye nini? Liheshimiwe.
Amen.
Liheshimiwe. Kama tu baba yako wa hapa duniani huwezi kuita jina lake, huwezi kuita jina lake ovyo ovyo. Baba yako tu Huwezi kwenda mbele ukamuita jina lake ovyo ovyo. Itakuwaje Baba wa mbinguni aliyekuumba na kukukomboa? Tena ambaye amemuumba na baba yako hapa duniani. Kwa hiyo Mungu hapendi na hataki.
Kumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
Uitakase.
Ndio.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote
utende mambo yako
yote yote sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ndani ya siku, alafu hey, ndio.
Siku hiyo
Yaani amri ndiyo ina maelezo mengi kuliko amri zote.
zote
Ina maelezo mengi sana hii. Yaani imejieleza. Unajua kuna utata mwingi ambao Mungu alikuwa anajua utakuwepo, maana yale yajua yale yajayo. Kwa hiyo akaona hii aieleze kwa kina zaidi. Mwenye sikio na afanye nini? Mwenye sikio na afanye nini?
asikie tu, asikie.
Hakuna habari ya kudanganywa hapa. Endelea mbele.
Inasema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku ya saba ndio siku hiyo
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
yoyote, siku hiyo.
Usifanye kazi yoyote wewe,
Kwa nini nisifanye kazi?
kwa maana ni siku ya Sabato.
Alafu
Inasema wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, maana kwa siku sita
wewe ndio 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 ndio. Sababu ni hiyo sasa. Sababu ni nini?
ni hiyo tu.
Kwa maana
Maana kwa siku sita Mungu Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
ndio ndio.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Na kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna haja ya kueleza sana juu ya hili jambo.
Hamuna
Mbona kila kitu kimewekwa bayana?
yale ni kisiri tu, iko wazi.
Kila kitu mbona kiko wazi? Tunaitunza na kufanya ibada na kuiheshimu na kuitakasa kwa sababu Bwana alifanya kazi siku ngapi?
Siku sita tu, siku ya saba ambayo ni ya Sabato, na kuitakasa wazi mubashara.
Akastarehe siku ya nini? Akaibarikia na kufanya nini? Kila kitu kiko nini? Tuna somo lake hili siku moja. Tuna somo lake tu, hiyo tu.
Kabisa.
Tuna somo lake. Ila leo ngoja tuishie hapo. Tuna somo lake linakuja. Alafu tutajiuliza kwa nini zipo nyingi? Mbona kuna Jumapili? Mbona kuna Ijumaa? Tutaviuliza vitabu kadha wa kadha, vitatupa majibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna masomo yanakuja kwa ajili ya hiyo kitu. Twende amri ya sita.
Amri ya tano, waheshimu baba yako na siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amri ya tano, kumradhi. Waheshimu baba yako na nani?
Na mama yako, baba na mama yako
Baba yako na nani? Sasa watu wanajua ni wazazi walionizaa, kwamba ni baba na mama ndio wanatakiwa kufanya nini? Kuheshimiwa.
kuwaheshimu.
Nilipokuwa nafuatilia juu ya maneno haya, nikagundua mtu yoyote anayenizidi umri anastahili heshima ya namna hii.
Ni kweli.
Anastahili heshima ya namna hii. Unajua tukiheshimiana ndipo na upendo unauona. Tukiheshimiana ndipo na kujaliana na kuona. Tukiheshimiana ndio tunaweza tukavumiliana. Tukiheshimiana ndio naona tunaweza hata tukaishi kwa umoja.
Amen.
Kwa umoja, tukafanya mambo kwa pamoja tukiheshimiana. Kwa hiyo Mungu anatutaka wakubwa wawaheshimu wadogo na wadogo wawaheshimu wakubwa.
Wakubwa
Sasa unakuta mtu mwingine anatukana tu baba, tukana mama, piga makofi mama, piga makofi. Juzi ni mwaka juzi, yani mwaka juzi, ni mwaka 2020 ililetwa kesi ofisini mwangu. Ililetwa kesi. Mwanamke mmoja alileta kesi. Wakati anaeleza mambo ya mume wake, akaingia mpaka na kwenye kipengele cha kusema, unadhani huyu mume wangu ni mtu? Ni mtu huyu, unadhani mtumishi huyu ni mtu? Kwa nini nasema kwa hiyo sio mtu? Sio mtu huyu. Mpaka amefikia kiwango cha kumtandika makofi mama yake. Unadhani tunahangaika na mtu hapa?
konifisi.
Niliogopa sana. Nasikiliza haya mambo, maana ni mazito, ili tumsaidie huyu kijana kwa kina. Tukafika kule, tunamuuliza mama naye anafanya nini? Anakataa, eti anaficha uovu wa kijana wake. Anakataa. Tukambana, tukambana, tukambana na kuita watu wengine wenye hekima. Ndio mama baadaye, jamaa, ni kweli lakini sasa tutafanyaje?
Watu wanafikia hatua mpaka wanapiga wazazi wao.
Wao.
Laana mbaya sana, ni laana, laana mbaya mno. Watu waishachukua laana zao, na hiyo laana haishii tu kwako, inakwenda mpaka kwenye kizazi chako. Ni hatari sana, ni hatari sana. Maana hilo ni katazo la nani?
La Mungu.
Ni katazo la nani?
La Mungu.
Twende mbele.
Usiue.
Usifanye nini?
Usiue.
Ni amri ya ngapi hiyo?
Hiyo ni amri ya 6.
Usifanye nini?
Usiue.
Sasa kwenye kuua hapa watu wanadhani nikichukua tu labda risasi nikamfyatua, nikichukua tu labda panga nikamkata, nikakata shingo nikamchinja, nimefanya nini?
Umeua.
Nilipokuwa nafuatilia maneno haya kwa kina, nikajua hata kule kumchukia tu mwenzako ni kufanya nini?
Ni kuua. Umeua.
Kule kumsengenya mwenzako kwa maneno mabaya na kumsingizia ni kufanya nini?
Ni kuua.
Ni kuua. Maana huna nia njema na nani? Na yeye.
Pamoja naye
Huna nia njema na yeye. Ni mauaji hayo. Kule tu kumfikiria tu vibaya na kuona kwamba huyu naye ni nani? Huyu nini jamani?
ni muuaji.
Ni uuaji, ni uuaji. Ni uuaji. Ni uuaji. Twende mbele.
Usizini.
Usifanye nini?
Usizini.
Usifanye nini?
Usizini.
Watu wanajua tu ni kufanya nini? Ni kumchukua mwanamke au kumchukua mwanaume na kufanya naye tendo la ndoa kinyume na utaratibu ambao Mungu amefanya nini?
Amekataza.
Ameuweka. Lakini Biblia inasema hata tu kumtamani mwanamke, kumtamani mwanaume, umefanya nini?
Umezini. Umezini.
Kule tu kuangalia kusikiliza miziki ambayo ina ujumbe wa masuala ya ngono, mwili ukasisimka kwa ajili ya masuala hayo ya mapenzi, hiyo ni nini?
Umezini. Ni kuzini.
Ni zinaa. Kule tu kuangalia mafilamu haya yanayohusiana na mapenzi, mwili ukasisimka, unashawishika kufanya mapenzi, hiyo ni nini?
Ni uzinzi.
Ni zinaa, ni zinaa. Unaona? Ndio watu wakamuuliza Yesu, sasa tutapataje kupona kama ndio hivi? Yesu akawajibuje? Wewe kama ni msomaji wa Biblia, Yesu akawajibuje? Kwisha habari yako. Msomaji.
Naam.
Akamwambia yasiyowezekana kwa Mungu yawezekana kwa nani? Yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa nani?
Kwa Mungu yanawezekana.
Hatari sana. Napita tu mwanamke hapo macho limeumbika. Tayari wewe ni mzinzi. Kwisha.
Umbo namba 8.
Tutakufa wengi kama Mungu tu asipoingilia kutusaidia. Tutakwisha. Wengi mno tutakwisha. Na wanawake siku hizi wameshajua kuvaa. Dunia ya leo inavyovaa, watu wanatembea nusu uchi. Mbona watu wanazini sana mtaani huku, wanazini huku wanatembea. Watu wanavaa nusu uchi halo. Au wewe huoni halo? Mungu atusaidie jamani.
Amen.
Kama Mungu hataingilia kati tutakufa wengi. Wengi tutakufa. Ni Mungu tu atusaidie. Ndio maana tunaambiwa tuwe watu wa maombi mengi sana.
Amen.
Watu wa maombi mengi sana. Kwa mfano, inawezekana wanaume wengi tu hapa leo wamezini sana leo hapa tu hapa. Wengi sana wamezini hapa. Lakini hata hawajijui kama wamefanya nini.
Wamezini.
Wengi. Naongea na wazinzi wengi tu wako hapa leo wamezini tu leo. Masaa ya mchana mchana tu. Kama Mungu hajaingilia kati tutapona kweli?
Kweli hamna kupona hapo.
Mpaka Mungu afanye nini?
Aingilie kati.
Haya, twende mbele.
Usiibe.
Usifanye nini?
Usiibe.
Usifanye nini?
Usiibe.
Unyang'anyi.
Ni wizi.
Umechukua vitu vya mtu hujamrudishia.
Umeiba.
Umechukua fedha za mtu ukamwambia nitakupa wiki ijayo, hujarudisha.
Ni mwizi mkubwa.
Umefanya ufisadi.
Ni mwizi.
Umedhulumu haki za watu.
Wewe mwizi mkubwa tu.
Umekula rushwa.
Ni mwizi tu.
Mwizi kama nani?
Yaani mwizi kama mwizi tu, yani mwizi mwingine mwizi.
Kama mwezi wengine tu. Yote hayo, twende mbele.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Uongo. Unini jamani?
Uongo.
Mtu mmoja aliuliza jirani yangu ni nani? Eti jirani yako ni nani? Mtu yeyote ambaye Yaani hapo sasa hivi yaani mtu yoyote unayekutana naye ni nani?
Ni jirani yako.
Umesema uongo kwa watu wangapi? Umesingizia watu wangapi maneno ya uongo? Mungu anakataa mambo ya namna hii. Twende mbele. Twende mbele.
Amri ya 10 sasa. Usitamani nyumba ya jirani yako.
Tamaa.
Usimtamani mke wa jirani yako.
Ndio.
Wala mtumwa wake.
Ndio.
Wala mjakazi wake.
Ndio.
Wala ng'ombe wake.
Ndio.
Wala punda wake.
Ndio.
Wala chochote alicho nacho jirani yako.
Tamaa, wala nguo yake.
Kabisa.
Sio, anasema wala chochote alicho Chochote alicho Umeona kakiatu kwa mwenzako amevaa siku ya Sabato amependeza.
nacho jirani yako. nacho jirani. Kangekuwa ni kwa kwangu.
Wewe hujawa mtu mwenye tamaa wewe.
Ni yaani umetamani kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa swali ni hili, je, sheria ya Mungu ilibadilika? Maana kuna watu wanafundisha, hey, ilishabadilika, ilishaishia Agano la Kale. Swali ni hilo. Tunapokuwa tunasoma hizi amri 10, watu wanasema hizo zilikuwa ni za Wayahudi, sisi hazituhusu, zilishabadilika, tumeokolewa kwa imani, kwa neema, hayo hayatuhusu sisi. Tuiulize Biblia tuambie, je, ilishabadilika? Haipo? Amri 10 za Mungu hazipo? Tuiulize Biblia tuambie. Twende mbele msomaji, Zaburi 111 mstari wa 7 na wa 8. Twende mbele.
Zaburi 100. Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu.
ndio Nini?
Ni kweli na hukumu.
Anza upya.
Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu.
ndio
Maagizo yake yote.
Maagizo yake Maagizo yake.
yote. Maagizo yake yote. Ni amini. Yamethibitika milele na milele.
Yamefanyaje?
Yamethibitika.
Hebu rudia hapo maagizo yake yote. Hapo tuanzie hapo. Alafu ndio twende mbele. Hapo ni patamu zaidi.
Inasema Zaburi 111 fungu la 7.
Inasemaje?
Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu.
Ndio.
Maagizo yake yote.
Nini?
Maagizo yake yote.
Amri 10 sio maagizo, ni maagizo.
Ni maagizo.
Ni nini sasa?
Ni maagizo.
Ni nini hayo maagizo sasa?
Ni amini. Maagizo yake yote ni amini. Yamethibitika milele na milele.
Nini?
Yamethibitika milele na milele.
Sasa hii habari ya kusema imeishia mahala fulani inatoka wapi hiyo habari?
Inasema.
Inasemaje?
Mimi sitalihalifu agano langu.
Sitafanyaje?
Sitalihalifu agano langu.
Unajua amri 10 za Mungu ni agano kati ya Mungu na wana wa nani? Wana wa Israeli, si ndio?
Ndio.
Sisi ni wana wa Israeli wa nini? Wa kiroho. Maana wana wa Israeli walipokataa habari ya neema, neema ikaja kwa mataifa yote, si ndio?
Ndio.
Mungu anasema mimi sitalihalifu agano Kwamba habadiliki.
langu. Ni kweli.
Akisema amefanya nini? Amesema, maana yeye hajui kukosea. Sisi tunajua kukosea, yeye hajui. Alishafanya agano la amri 10 zake, hawezi akabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msisumbuliwe na matumbo ya watu, mnaliwa kekundu.
Wana njaa.
Watu wanaleta dini laini laini ili wale matumbo yao yashibe, watoto wao waende shule, wajenge majumba, wanunue magari, ili udanganyifu wametumwa na shetani. Tutaona mambo mengi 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 wanaotumia hao watu. Na Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Poleni sana.
Endelea mbele.
Inasema sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Unasemaje?
Sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Unasemaje?
Sitalibadili neno.
Amri 10 za Mungu ni neno lilotoka kwa Mungu midomoni mwake, halikutoka.
Litoka midomoni mwa Mungu.
Si ndio Musa aliitwa mlima wa Sinai hizi amri na zikatajwa.
akapewa Ndio.
Sasa yatoka maneno mengine haya. Twende mbele. Warumi 3 mstari wa 31. Agano Jipya hili sasa. Warumi 3 mstari wa 31. Twende msomaji.
Warumi 3:31.
Inasemaje?
Biblia inasema Basi
ndio. je,
twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha.
Hasha, manake anakataa Paulo, maana walimkoti vibaya Sheria? Paulo anasema hapana.
Hasha!
Ndio maana ya kusema hasha. Maana yake ni nini sasa?
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Hiyo imani inatusaidia kuishi sawasawa na sheria inavyotaka. Ndio maana yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake. Hiyo imani tukiipokea tunathibitisha kweli sisi tumeipokea imani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kuzini, hatuwezi kuiba, hatuwezi kutamani, hatuwezi kufanya nini, hatuwezi kufanya nini, hatuwezi kuabudu miungu mingine, hatuwezi kuwa na sanamu za kuchonga. Tunaweza kuheshimu wazazi wetu, tunaweza kuitunza Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika imani ya nani? Ya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Warumi 7:12. Warumi 7:12.
7:12.
12 Warumi 7. Twende msomaji.
Biblia inasema
Ndio.
basi Torati ni takatifu na ile amri.
Ndio. Neno torati ni sheria kwa maana nyingine. Torati maana yake ni nini?
Ni sheria.
Ni sheria. Na ile amri
Inasema basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende Malaki 3:6. Nakupa mafungu mengi ili kusudi uone vile ambavyo neno la Mungu lilivyopana na vile neno la Mungu linavyozidi kujifunua, linavyozidi kujifafanua, kiasi cha kwamba habari ya udanganyifu tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Twende mbele. Twende mbele.
Malaki 3:6.
Malaki 3:6. Malaki inasemaje msomaji?
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Ndio. Sina nini?
Kigeugeu.
Sina nini?
Sina kigeugeu.
Manake habadiliki badiliki. Hajui, Mungu wetu hajui kukosea. Hajui kukosea. Haleluya.
Amen.
Unapomwambia amri zake ziliishia Agano la Kale, maanake unamwambia kwamba alikosea, alikosea. Kwa hiyo akaja na utaratibu mwingine, akaja na utaratibu mwingine. Mungu hageuki, Mungu habadiliki, Mungu habadiliki.
Amen.
Twende mbele, Mathayo 24:35. Mathayo 24:35 inasemaje?
Biblia inasema 4:35, mbingu na nchi zikapita, mbingu na nchi zitapita,
Inasemaje msomaji? Ndio. Ndio. Mbingu na nchi zitapita. Maneno ya Yesu mwenyewe haya. Mbingu na nchi zitafanya nini?
zitapita, lakini maneno yangu, lakini maneno yangu, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Nini? Nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Swali jingine ni hili hapa la kujiuliza. Yesu, tukuulize wewe Yesu, tukuulize Yesu mwenyewe, ambao ndio wanasema wakikupokea wanasema wameishinda sheria, wakikupokea wanasema wako juu ya sheria. Tukuulize basi wewe Yesu, je, wewe Yesu sheria yako iliishia msalabani? Tuambie basi, sheria yako iliishia msalabani? Yohana 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15.
Yohana 10
Yesu mwenyewe atujibu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nini?
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Unasemaje?
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nenda na 21.
14:21.
21 inasemaje?
Biblia inasema
Twende, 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 twende.
yeye aliye na amri zangu, yeye aliye na amri zangu, aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Ndio. Yeye ndio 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 Aya 23 hapo hapo maneno ya Yesu mwenyewe. 23 anasemaje?
14:23.
14:23 anasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Ndio. Mtu ndio
Akinipenda atalishika neno langu.
Yohana 15 mstari wa 10 na wa 14.
Biblia inasema
Yohana 15 mstari wa 10 inasemaje?
mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
Mkifanyaje?
Mkizishika amri zangu.
Mkifanyaje?
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
Mtafanyaje? Kwa hiyo kama unasema nampenda Yesu alafu nawaambia watu amri zake ziliishia msalabani, mimi ni nani?
Hajampenda Kristo ni mwongo.
Mimi ni nani?
Ni mwongo.
Mimi ni nani?
Ni mwongo.
Sio msanii mimi.
Ni msanii kabisa.
Mimi sio msanii mimi.
Msanii mkubwa.
Mimi sio tapeli mimi.
Tapeli mkubwa.
Sio tapeli mimi.
Jambazi sugu.
Hey, twende mbele. Mstari wa 14. Yohana hiyo hiyo 15 14.
13.
Twende mbele.
Biblia inasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Inasemaje? Hey, unasemaje?
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Hey! Akatandika msumari mwingine, huu ni kabambe. Mathayo 5 mstari wa 17 na wa 18. Yesu mwenyewe anasemaje?
Biblia inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Ndio. Oh, unasemaje?
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati.
Hey! Kwamba eti msalaba wake umeondoa sheria.
Hakuna kitu.
Kwamba eti msalaba wake umeondoa torati yake.
Hiyo haipo.
Anasemaje mwenyewe sasa?
Sidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, ila sikuja kutangua bali kuitimiliza.
Ila badala yake ni kuwasaidia muweze kuishi sawasawa na hiyo sheria, maana mlishindwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapompokea Yesu Kristo akakaa ndani yetu, anatusaidia kuishi sawasawa na maagizo ya Mungu.
Amen.
Hiyo ndiyo imani katika Kristo. Maana Mtume Paulo anasema twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini?
Anitiaye nguvu.
Nguvu. Kristo Yesu. Nikiwa na Yesu nitashinda uzinzi.
Amen.
Nikiwa na Yesu nitashinda wizi.
Nitashinda wizi, nitashinda uchawi,
Nikiwa na Yesu sitatawaliwa na miungu mingine. Nikiwa na Yesu
nitaitunza Sabato,
nitawaheshimu watu wote. Nikiwa na Yesu nitashinda tamaa. Nikiwa na Yesu sitafanya nini? Sitafanya nini?
sitaabudu miungu mingine,
Sitaiba. Nikiwa na Yesu sitaabudu sanamu. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende. Nini maana ya kuokolewa kwa neema na kwa imani? Je, neema na imani ina kazi gani katika wokovu? Liko fungu ambalo limetumiwa kuchanganya watu. Hebu kwanza tulisoma hili fungu, Waefeso 2 mstari wa 4 na wa 5. Akakotiwa vibaya Paulo. Alikuwa anamaanisha kitu gani hapo huyu Paulo?
Nasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo.
Ndio. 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 Kwa sababu
Kwa sababu ya makosa yetu alituhuisha pamoja na Kristo.
yaani akatufanya tuwe wapya tena ndani yake. Endelea mbele.
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Nini?
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Kakachukuliwa haka sasa kaneno haka. Kwa hiyo kwa neema. Yaani sasa Kwa hiyo kama ni Sabato wewe fanya nini?
Kwa neema. Vunja tu. Wizi kaibe. Si uzinzi zini. Sabato vunja.
Tumeokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Paulo alikuwa anamaanisha nini? Kwani neema maana yake ni nini? Neema maana yake umepata kitu ambacho hukustahili, si ndio?
Ni kweli.
Maana sisi baba yetu Adamu na Hawa walipoanguka dhambini, sisi tulikuwa ni wakufa. Hakuna mtu aliyeandika barua ya maombi kwa Mungu. Sasa Bwana, tunaomba uandae mpango mwingine wa kutuokoa, maana tumeshindwa. Ila Mungu kwa sababu ni mwenye upendo akajipendekeza kwetu, akamtoa mwanaye pekee Yesu Kristo, akaja akafa kwa ajili yetu, ili ile haki ambayo tulikuwa tunatakiwa tuipate kabla ya dhambi, Yesu Kristo akajivua. Akaivua haki yake ya ufalme.
Amen.
Akauvua uzalio wake wa kwanza, akatuvalisha haki yake.
Amen.
Hiyo ndiyo neema.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokea kitu ambacho hatukustahili kukipokea. Hiyo ndiyo neema. Sasa ndiyo hiyo neema tuipokee, alafu tuendelee tena maisha yale yale ya dhambi.
Hakuna kitu.
Inawezekanaje? Haiwezekani. Hiyo neema tumeipokea ili tusaidie kushinda dhambi.
Dhambi.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neema tumeipokea ili tusaidie kushinda wizi. Hiyo neema tumeipokea ili tusaidie kuitunza Sabato.
Sabato.
Hiyo neema tumeipokea ili tusaidie kumwabudu nani? Mungu.
Mungu.
Hiyo neema tumeipokea ili tusaidie kushinda uzinzi.
Dhambi.
Ndio kazi ya hiyo neema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende mbele, twende mbele. Tito 2 mstari wa 11. Ndio yale yale.
Tito 2 mstari wa 11. Paulo anasemaje hapo?
Tito 2 fungu la 11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Ndio. Ndio.
12.
Alikuwa anamaanisha nini? Warumi 3 mstari wa 31. Maana Paulo aliona huenda hajaeleweka, ikabidi afafanue mambo haya kwa kina ili yaeleweke. Warumi 3 mstari wa 31. Twende mbele msomaji.
Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Basi eti Bwana, tunaibadilisha sheria kwa sababu tumeokolewa kwa neema?
Hasha!
Tunaibadilisha, tunaikataa, tunasema tuko juu ya sheria, ila
Hasha! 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 Ila kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaithibitisha sheria kwa sababu ya neema ya Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Warumi, soma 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 soma.
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi
Tudumu katika dhambi
ili neema izidi kuwa nyingi?
ili neema izidi kuwa nyingi?
Hasha!
Hasha!
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ndio swali linaulizwa, tulioifia dhambi, tuliofia wizi, tuliofia uzinzi, maana Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya hayo, tukabatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi, maana yake tukauzika utu wa kale wa dhambi. Tunawezaje tena kuishi katika mambo haya ya dhambi? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Mstari wa 15, twende msomaji.
6:15. Ni nini basi?
Ndio.
Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha!
Hasha! Anakataa Paulo. Hamkunielewa vizuri kwenye Waefeso. Ndio vile anawaambia. Hey. Nilipokuwa nawaandikia Waefeso ile barua hakueleweka. Watu wakafundishwa hivi, watu wakafanya hivi. Anasema sasa tudumu kufanya dhambi kwa sababu tumeokolewa kwa neema? Hasha.
Hasha!
Ndio. Twende mbele. Warumi 8:37. Warumi 8:37. Warumi 8:37 inasemaje msomaji?
Biblia, lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Ndio. Ndio. Kwa yeye. Kwa yeye. Hiyo ndio neema.
Aliyetupenda.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuishi sawa sawa na sheria ya Mungu kwa sababu Yesu Kristo ametutia nguvu ya kutembea sawa sawa na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Sawa sawa na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Tusio wepesi wa kukimbia maagizo ya Mungu kwa kisingizio cha kujificha kwenye neema ya nani? Ya Kristo. Ni kuthibitisha dhambi. Mungu atusaidie.
Amen.
Wafilipi 4 mstari wa 13, lakini nilikuwa nimeshasema tunayaweza mambo yote katika yeye anayefanya nini?
Anitiaye nguvu, atutiaye nguvu.
Anayefanya nini? Haya. Je, tunaweza kuokolewa kwa kushika sheria tu? Tunaweza kuokolewa kwa kushika sheria tu? Kwamba eti mimi nikishika amri 10 za Mungu nimefanya nini?
Niokolewa.
Tunatembea vifua mbele kwa kusema mimi nimeshika amri za Mungu, lazima niokolewe. Lazima niokolewe. Na unajigamba mbele za watu, mimi nimeshika amri 10 za Mungu nitaokolewa. Kuna aliye mkamilifu hapa bwana? Ataliwa kekundwa. Haya, hebu tumsikilize kwanza Paulo alikuwa anasemaje katika Wagalatia 2 na ule mstari wa 16. Barua kwa Wagalatia ya Paulo sura ile ya 2 na ule mstari wa 16. Msomaji twende.
Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Mwanadamu nini?
Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria,
Ndio, ni kweli, kwani nadhani ni uongo?
bali kwa imani ya Kristo.
Kwa nini?
Kwa imani ya Kristo Yesu.
Ndio, alikuwa anataka kutuambia nini huyu Paulo? Warumi 4 mstari wa 5. Warumi 4 mstari wa 5. Alikuwa anatuambia kitu gani hapa? Twende mbele.
Warumi 4 mstari wa 5.
Maana hili nalo neno linaweza likatumiwa kupotosha watu. Watu wanasoma kafungu kamoja tu, hawataki kuumiza vichwa, kuifuatilia Biblia kwa kina, na kutaka kujua alikuwa anamaanisha kitu gani. Twende Warumi 4 mstari wa 5. Paulo alikuwa anamaanisha kitu gani?
Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mdaiwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Hebu linganisha na Warumi 5 mstari wa 5.
Warumi 5 mstari wa kwanza. Warumi 5 mstari wa kwanza. Linganisha na Warumi.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Itokayo katika imani kwa Kristo Yesu.
Na muwe na amani kwa Mungu.
Muwe na nini?
Na amani kwa Mungu.
Ndio.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa njia
ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kushika sheria hakutuokoi. Ila anayeweza kutufanya tuokolewe ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo tukimpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anatusaidia kuishi sawasawa na sheria ya nani?
Ya Mungu.
Sheria ya nani?
Ya Mungu.
Tunayaweza mambo yote katika yeye anayefanya nini?
Atutiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatambua vipi watu wake wa nyakati za mwisho? Anawatambuaje watu wake wa nyakati za mwisho? Huyu Mungu anawatambuaje? Twende msomaji, Ufunuo 14 mstari wa 12. Ufunuo 14 mstari wa 12 inasemaje msomaji?
12 Inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Inasemaje? Ndio. Hapo ndipo penye nini?
Penye subira ya watakatifu.
Watakatifu hao ni wakina nani?
Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mbele. Ufunuo 12 mstari wa 17. Ufunuo 12 mstari wa 17. Mungu anawatambua vipi watu wake wa nyakati hizi za mwisho? Ufunuo 12 mstari wa 17. Twende msomaji.
Nyoka akamkasirikia yule mwanamke.
Nyoka akamkasirikia. Tulijifunza tukaona joka ni nini? Joka ni nini? Nyoka ni nini? Umepotea rafiki. Nyoka ni nini? Nyoka ni nini?
Shetani.
Irushe juu watu wajue. Wala hapa sio sisi tu tuko hapa. Tunataka wengine wafanye nini?
Wasikie.
Wasikie.
Sawa.
Nyoka ni nani?
Ni shetani.
Twende mbele. Nyoka akamkasirikia nani?
Nyoka akamkasirikia yule mwanamke.
Mwanamke katika unabii ni nani? Ni kanisa. Endelea.
Akaenda zake afanye vita juu.
Akaenda zake afanye nini?
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake.
Wazao wa yule mwanamke ambao
waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Shetani hawapendi kabisa watu ambao wanatangaza na kuishi na sawasawa na sheria za nani?
Mungu.
Maana tumejifunza tukaona kule kuishi sawasawa na sheria za Mungu ndio kumwabudu nani? Ndio kumcha nani?
Mungu.
Ndio kumcha nani?
Mungu.
Shetani anachukia kuona watu wanamcha Mungu. Hataki, anataka aabudiwe yeye. Anataka aabudiwe yeye. Haya, Mathayo 22 mstari wa 14. Mathayo 22 mstari wa 14 inasemaje msomaji?
22:14. Inasema
ndio,
kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
kwa maana Unasemaje?
Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
ndio, Zaburi 119 mstari wa 33 na wa 34. Mungu anawatambua vipi watu wake wa nyakati za mwisho? Zaburi 119 33 na 34. Msomaji twende.
Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako.
Ee Bwana, Unifundishe Njia ya amri zako, ndio.
njia ya amri zako. Nami nitaishika hata mwisho.
Nitaishika hata Nitaishika hata 34.
mwisho. mwisho. Unifahamishe.
Ndio.
Nami nitaishika sheria yako.
Nitaishika nini?
Sheria yako.
Nitaishika nini?
Sheria yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ndio wanaitwa watu wa nani?
Watu wa
Watu wa Mungu, wanaoishi katika maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Wanaishi katika amri za nani?
Amri za Mungu.
Wanaishi katika sheria ya nani?
Sheria ya Mungu.
Ndio, hawa ndio watu wa nani?
Wa Mungu.
Ufunuo 22 mstari wa 14. Ufunuo 22 mstari wa 14. Msomaji twende.
Inasema,
naam,
heri wazifuao nguo zao, wawe na amri, kuendea huo mti wa uzima, na kuingia mjini kwa milango yake.
ndio, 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 Haleluya.
Amen.
Hawa ndio watu watakaookolewa. Hebu rudia tena hilo fungu. Wao watu watakaookolewa tukija katika mji mtakatifu wa Mungu ni watu wa namna hii, wasifuao nguo zao Na kuwa na nini? Na amri. Endelea.
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima.
Ndio. Wawe na amri. Wawe na nini? Wawe na nini?
Inasema wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametoa ahadi. Ametoa ahadi kwa wote ambao watakaotii amri zake. Ametoa ahadi kwa wote watakaotembea katika sheria yake. Ametoa ahadi kwa wote watakaotembea katika amri 10 zake. Je, miongoni mwetu wako watu wanaosema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, niweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Yeye shetani hata anidanganye vipi, atumie vibaraka wake niweze kutulia katikati ya ukweli wa neno lako. Simama mahala ulipo, simama mahala ulipo, tuombe pamoja. Tumia watu kuweza kupotosha watu wa Mungu. Makanisa yanaanzishwa ya ovyo ovyo, ya watu matapeli, watu wanafundishwa pumba, neno la Mungu halisomwi, yanasoma maneno laini, wanasoma utajirisho, wanasoma uponyaji, miujiza yenyewe ni feki. Biblia imesema iko wazi. Wanaosema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie niweze kukaa siku zote nitii neno lako. Lakini huenda miongoni mwetu kuna watu hapa wanataka huduma ya maombi, wanataka kumwamini Yesu. Wanaosema mimi namwamini Yesu, nyosha mkono kwamba namwamini Yesu. Inawezekana unatokea kwenye mikutano hii na unahitaji kumwamini Yesu. Nyosha mkono wako. Unasema mimi namwamini Yesu, najitoa kwa Yesu sasa, kuanzia sasa niwe wa Yesu. Nyosha mkono wako, usiogope. Nyosha mkono, usiogope. Maana umekuja mahala penyewe kwa ajili ya wokovu wako wewe mwenyewe. Nyosha mkono, usiogope. Nyosha mkono na Mwokozi wa maisha yangu. Nyosha mkono mahala ulipo. Nyosha mkono, usiogope, usiogope. Wokovu ni wa kwako. Wokovu ni wa kwako. Hakuna atakaye kusaidia kuokolewa, ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Na Yesu ndiye anayekuita, maana anahitaji kuokoa maisha yako. Usiogope. Wewe nyosha mkono, nyosha mkono mahala ulipo, nyosha mkono mahala ulipo, nyosha mkono mahala ulipo, nyosha mkono mahala ulipo. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nyosha mkono, nyosha mkono kwamba nahitaji mimi ni pia nibatizwe. Haya, la pili, la tatu ni hili hapa. Leo tunataka kufanya maombi ya hadhara kwa ajili ya wageni wote ambao wamekuja kujumuika nasi katika mikutano hii. Wageni wetu walioko kwa ajili ya maombi wanyoshe mkono, waje tuwaombee hapo. Nyosha mkono kwa Yesu hivi wanakuwa wanaogopa. Usiogope, usiogope. Nyosha mkono, nyosha mkono. Mungu akubariki sana rafiki yangu, Mungu akubariki. Yuko rafiki yangu mwingine wa namna hiyo, anasema mimi nahitaji na mimi huduma hii ya maombi jioni hii. Nahitaji huduma ya maombi jioni hii. Mungu akubariki, njoo mbele. Mungu akubariki. Nahitaji hii huduma ya maombi isinipite. Huduma ya maombi isinipite. Yuko mtu mwingine wa namna ile, mtu mwingine wa namna ile, aje, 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 aje. Bwana akubariki dada. Mungu akubariki sana mnapoendelea kuja. Mungu akubariki. Lakini hata yule ambaye ana roho wa Mungu anakuambia wewe jitoe ubatizwe, asiogope kuja. Kwamba mimi najitoa kwa ajili ya ubatizo, asiogope kuja. Wewe njoo, njoo uyatoe maisha yako kwa Kristo. Njoo, si ndio yeye aliyekufa kwa ajili yako? Si ndio alikufa ili akuokoe? Utaendelea kutumikia dhambi mpaka lini? Utaendelea kudanganywa na dini za uongo mpaka lini? Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Wala usubiri kesho. Maana hata maisha yetu ya kesho hatujui kesho itakuwaje. Kesho ina mambo yake. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Wakati wa kutoa maisha yetu ni sasa. Wakati wa kutoa maisha yetu ni sasa. Wewe njoo. Njoo, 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 njoo. Anasema yule anayenikiri mbele ya macho ya watu wengi, hata mimi siku ile sitaona aibu kumkiri mbele za Baba yangu. Ndio maneno yake Yesu Kristo mwenyewe. Wewe njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Usiogope watu kwamba fulani akiniona itakuwaje, fulani akiniona itakuwaje. Haya ni maisha yako wewe mwenyewe. Dunia wabariki sana. Jolam, njoo hapo tuongoze kwa maombi. Na wewe kiongozi wa maombi, njoo hapo mtuongoze kwa maombi. Tuwaombee hao watu ambao wamekuja na wale wengine ambao wamesimama kwamba wanataka wadumu katika kweli ya neno la Mungu na hata isitokee wakaondoshwa katika ukweli wake.
Tuombe. Baba mtakatifu, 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 Mungu mkuu, muumbaji na mwokozi wa maisha yetu, Mungu mwenye mamlaka kuu kuliko zote duniani, tuna kila sababu Mungu wetu kukushukuru kwa jinsi ulivyo mwema. Umekuwa na maisha yetu siku ya leo hadi umeweza kutulisha neno lako la uzima kupitia mtumishi wako mwinjilisti Fabiani Mlingwa. Baba, jina lako litukuzwe sana.
Asante Baba, asante Baba. Kila mmoja anapotoka ajili ya mkutano huu atoka kwenda tumaini la pekee, maana Baba amekutana na Mungu wa kweli. Gusa kila hitaji la wana wa binti zako, maana amekuja kwako na kuja kwako kuna tumaini. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mwinjilisti Mlingwa, umemtumia, amenena wazi wazi, amenena wazi wazi neno lako la uzima. Yesu, neno hili likawe ni msaada katika maisha yetu na sehemu ya wokovu wa maisha yetu. Mtumishi wako Mwinjilisti Fabiani anapoendelea kuomba, unganisha maombi haya yawe ni harufu nzuri na manukato mbele ya kiti chako cha enzi. Na Yesu, ujibu mahitaji ya wana wako na binti zako. Ndivyo tunaomba kwa imani, kwa imani, kwa imani, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina.
Baba yetu mwema na Mungu mkuu, watu wako wamejitoa katika viwanja hivi, wanakutafuta wewe Baba wa mbinguni. Kile ulichokitenda kwa wana wa Israeli wakati wanaivuka ile bahari, kitende kwa watu wako hawa. Wamejitoa, wamejitoa wazi wazi, mchana kweupe, wamekiri kwa vinywa vyao, mioyo yao imefunguka ya kwamba hakika Mungu upo, nasi tunajitoa mbele zako. Hakuna msaada mwingine, hakuna shehe anayetoa msaada, hakuna shemasi anayetoa msaada, hakuna mchungaji anayetoa msaada, hakuna padri anayetoa msaada wala uponyaji, isipokuwa jina lako Yesu Kristo. Watu wako hawa waponye, aliye na magonjwa akapone, atoke katika viwanja hivi amepona, kwa sababu ameona mkono wako, nawe umemgusa Yesu. Ulipomnyanyua katika kile kiti alipokuwa amekaa amestarehe, anasikiliza ukuu wako. Hakika Mungu wetu, uponyaji umetendeka, uponyaji umetendeka. Wewe kama umekuja hapa ukiwa mgonjwa, amini kabisa ya kwamba umepona, amini umepona. Wewe kama umejitoa kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya shida mbalimbali za ndoa, amini ndoa yako imepona, amini ndoa yako imepona. Kama umejitoa kwa ajili ya ndugu yako yule ambaye ni mgonjwa, yuko hospitalini, pengine mkoa mwingine tofauti na wa Simiyu, amini amepona, kwa sababu umekutana na Yesu. Yesu asiyekuwa kigeugeu, tunayemulilia naye anasikia. Baba, sasa tunakuja kwa watu wako wa mtaa huu wa Malambo. Watu wako wako katika majumba yao, wanasikiliza sauti yako kupitia viwanja hivi. Hakika wauone mkono wako, wabariki, uwaponye. Mahala fulani nilikuta mama bibi zangu pale wamekaa wawili, wanasema ni wanakusikia vizuri kabisa Yesu kigonga katika mioyo yao. Yaani pale vipindi vinavyofunguliwa na kuanza tu, wenyewe wameweka viti vyao nje. Baba, wabarikie, wabarikie. Siku ile ujapo Yesu usiwaache, kwa sababu walikusikia kabisa, walikusikia kabisa Yesu. Sema pamoja nao. Mwenyekiti wa mtaa huu, mabalozi, diwani na watendaji, tunaweka mikononi mwako Mungu wetu. Usiwaache, usiwapungukie katika familia zao. Hata sisi washiriki ambao tumekuja kuungana na wapendwa hawa, usituache Mungu wetu, tubariki, tubariki. Baba, tutakuwa na vipindi vingine usiku, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwaleta watu wako, na hatimaye ubatizo utakaokuja Jumamosi, watu wako kundi kubwa likabatizwe Yesu, likauone wokovu wako, likaone mkono wako. Asante kwa sababu wewe utaendelea kutubariki, utaendelea kututunza hata tutokapo na tuingiapo, kupitia jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Jamani, Bwana.